We are you okay? Hallelujah. We are going to read the book of John, chapter 3, verse 16. John chapter 3, verse 16 says,
Tunasoma Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliangalia akaona unapotea. Hai. Hallelujah. Maana hii Mungu, jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. Aliangalia akaona kuna mtu ambaye anapotea. Akaangalia akaona huyu mtu nikimwacha apotee ataumizwa na ulimwengu.
Maana ndani ya ulimwengu yamejaa mambo ya kila aina.
Pastor, you told us that you are going to preach in Kiswahili. I know even I preach in Kiswahili and you understand in English. Huku si Amerika. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo ni ishara kana kwamba mwanadamu alikuwa anaelekea kuishi maisha ambayo ni ya kupotea. Na wakati ambapo mtu anapopotea, huwa kana kwamba hajui mahali ambapo anaenda.
Kweli ama si kweli?
Maisha ambayo mwanadamu alikuwa anaishi, hakujua na hakuwa anajua mbele wala nyuma. Yeye alikuwa mahali pale tu. Yeye alikuwa anaishi mahali pale. Hajui nitaanzia wapi, hajui nitaenda wapi. Kwa hivyo yule mtu, yule mwanadamu
alikuwa amepotea. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Wajua kwamba kuna watu ambao hata sasa waishi maisha ambao
Wewe Mike unanisumbua.
Wanaishi maisha ambao yao wamepotea. Hawana mbele wala hawana nyuma.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu geukia jirani muulize, wewe unaishi maisha aina gani? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana wengi waliishi, kuna watu ambao hata sasa maisha yao yamepotea. Hawajui nianze wapi, hawajui niende wapi, hawajui nifanye nini, bali tu kwao
ni kuwa amepotea. Hallelujah.
Baada ya kutenda dhambi, Mungu akaondokea mwanadamu, mwanadamu akapotea. Na hiyo ndiyo maana Mungu akasema huyu mwanadamu asipotee. Kasema huyu nataka tu asipotee, maana nikimwacha aende peke yake, ile kazi ambayo nilianzisha ndani ya mwanadamu
haitaonekana. Haleluya. Na ndio maana anatuambia nimeomba kwa mfano wake. Haleluya. Hivyo geukia jirani muangalie. Haleluya. Geukia jirani muangalie, tumwangalie. Haleluya. Last. Ngoja nikuulize swali moja. Sasa kama mtu anaroga kwa uchawi, kwa nini ambao tukiangaliana tunasalimia, tuna smile? Ni kweli ama si kweli? Ni mkiangaliana na mkiangalia, si mkiangaliana mna smile yanga kila mtu, ni kweli ama si kweli? Mbona mkasirikangi? What do you see kwa huyo umemwangalia? The likeness of God. Hallelujah.
Mungu akasema kuna kazi nzuri ambayo nimeanzisha
ndani ya mwanadamu.
Kuna kazi nzuri ambayo nimeanzisha ndani ya huyo mama. Kuna kazi nzuri ambayo nimeanzisha ndani ya huyo
Peter, kwa hiyo mlango ya pili.
Baadaye.
Kuna kazi nzuri ambao nimeanzisha ndani ya huyo mtoto. Kuna kazi nzuri ambao nimeanzisha ndani ya huyo mama, ndani ya huyo mzee, ndani ya huyo kijana. Kuna kazi nzuri.
Haleluya.
Na iwapo yule mtu atapotea, iwapo yule mtu ataondoka, ile kazi nzuri ambayo nimeanzisha
Haitatimizwa. Haleluya. Haleluya. Ambia mtu wewe ni wa maana sana machoni mwa Mungu. Haleluya.
Maana God had a mission.
Is that good English?
Mungu ako na kusudi na maisha yako. Mungu ako na kusudi nawe. Haleluya. Maana wewe ni kiumbe cha Mungu ambacho amekiumba kwa mfano ulio wake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na ndio maana naye Mungu hataki
Mmoja apotee. Haleluya. Mtoto kama huyo, God has a mission in me. Huyu atakuwa bishop, kuwa apostle, atakuwa, atafanya. Haleluya.
He has a purpose even in you. Ndio maana Mungu hakubali na hataki mtu apotee.
Haleluya. Anasema hutapotea.
Hata wanaojaribu kukupoteza hautapotea. Wakileta magonjwa kwako hayatakupoteza. Wakileta umasikini hautapotea. Wakileta kisirani, you will not be lost. Why? Because God has a purpose in you. Sema amen.
Hata kama unataka kusema amen, sema amen. Hallelujah.
Why? Because God has a mission in you.
Hallelujah. Hallelujah. God has a mission in you. Alisema hakuna atakayepotea.
Maana adui shetani huja kuiba. Anapoiba anaharibu na hatimaye anaua. Lakini Yesu ninayezungumza kuhusu yeye, yeye kuja kuleta uhai ndani ya mtu, ndio yule ambaye anakuja kuiba na kuharibu na kuua. Aida sana yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
So God has a purpose
in you. Ndio maana hakubali na hatakubali mmoja apotee. Haleluya. Lakini kwa tunaruhusu shetani anatupoteza, anakupoteza, anakuondolea kilicho chako,
Anakuja anaiba utajiri wako, anapachika umasikini. Ile roho ya umasikini inakuletea depression, inakuletea answers. Maana biashara haiendi, maana ndoa isimami, upendo uliibiwa ndani yako. Lakini leo ndani ya ibada kilichopotea yeye Mungu anarejesha, maana hatakubali upotee. Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya.
Hiyo ndio maana akasema hapana, huyu nimemuumba kwa mfano wangu.
Simwache kufanya hivyo. Haleluya. Tufanye sasa na mwache. Mtaacha. Haleluya.
Akasema mwanadamu huyu no, imenikosi kama Mungu kumuumba mimi. Imenigharimu kumuumba, sikumuumba ovyo ovyo. Nimeumba kichwa, nikaweka masikio, miguu, mikono. I sat down, I planned you. Haleluya. Nimekaa chini mimi Mungu, nikafikiria, nikaangalia, nimeomba nyani, nimeomba simba, nimeomba
Maelefanti.
You call them hao wanyama wote ambao nimeona, hata kunguru haijanipendeza mimi.
Haleluya.
Na Mungu akakaa akaangalia,
Kasema today
nataka mtu ambao tunafanana.
Haleluya. Haleluya.
Akasema leo hii nataka mtu ambaye tunafanana. Somebody whom I can talk to, somebody who know whom I can know. Naweza kumshauri, naweza kumwambia, anaweza kuongea kama mimi. Kwa hivyo ilimgharimu Mungu kuumba wewe.
Haleluya. Haleluya. Nilikuwa mimi sijui. Haleluya. Lakini najua kuna siku ambayo Mungu alikaa chini. Hatukuambiwa alikaa usiku na mchana ama alikaa nini. Akakaa akafikiria, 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 akafikiria.
What am I going to do? I need somebody. Oh, hallelujah. I need somebody ambao tunafanana, ambao nikimshauri, ambao nikinena na yeye,
Ebi Syombua. Good morning. Haleluya.
ambao nikikaa na yeye. Oh, hallelujah. Kwa hivyo imegharimu Mungu kwa vile alivyo.
Haleluya. Ndio maana akasema sitakubali. Anaweza kubali uchinje mbuzi. Haleluya. Anaweza kubali uchinje kondoo. Ndio maana mwanadamu alipatiwa mamlaka juu yote. Anaweza kubali kukutana na simba muue. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho ambao ni special kwa Mungu, ambao ni wewe. Sema amen. Nyewe sema amen. Kuna kitu ambacho ni special kwa Mungu. Wewe kila saa ukipata hizi unakanyanga. Hata kunguni ya kwako uliua, hata mende ya kwako uliua. Hallelujah. Because you have the power over them. And why? Because God gave you authority over them. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Maana wewe ni mtu wa maana.
Geukia mtu mwambie wewe ni mtu wa maana. Ha.
Haleluya. Wanaokudharau leo hii wajue kana kwamba wewe ni mtu wa maana.
Hey. Hallelujah.
Wewe ulizaje maswali mengine?
Ilikuwa Mungu akaomba kuna watu wafupi, wengine warefu, wengine medium, wengine wanono, wengine wakonde.
How God has fixed those things.
Kwani hapo ndio imekonda sana. Hebu simama. Hebu simama. Hebu karibia tuangalie. Karibia huyu mwingine. Mbona wewe ni mfupi? Hebu kuja. Hawanijibii kuja. Kuja. Ah. Jesus. Nikuulize swali moja. Uko na ID? Mbona huyu amekonda? Hebu kuja na wewe. Mbona huyu ni mrefu na amenona?
Lakini hawa watu wakiwa different.
Wana resemble nani? Mungu. Haleluya.
Ujiulizaje maswali kama haya?
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Na ndio maana tuko na mfano wa Mungu.
Hawezi kubali tupotee. Hey. Haleluya. Wakitaka kupotea, potea. Haleluya.
Lakini maana wakati ambao Mungu aliniumba, wakati ambao alikuumba, nikawa niko na mfano wake.
Hey, haleluya.
Wake akawa kuna mission ambayo ameweka ndani yangu. Haleluya.
Au nisiki? Hallelujah. Unaona watoto wachanga, you may ignore them. Hallelujah. Hata wakati ambao ulikuwa nati, unaweza kukua tu kusema wanajiringa. My dear, my friend, you are nothing. These people, they have mission. Hey, hallelujah.
Hallelujah. I know they are preached to me, they are preached to you. Lakini hata kukua kwao, they have a mission.
Oh, oh, kuja.
Maana hata
Wewe kuja yani. Unaenda wapi wewe? Si ukuje, hata mimi nakuja naenda kunywa maji. What is your name?
Yeah.
Okay, Ian, Ian, Ian. Ian, which grade?
7.
How old are you?
13.
Okay, and me, I'm 55. So I'm older than you. Is that true? Are you sure that I'm 55 years?
No.
Okay, so how old am I? Yes?
30.
30. Yes, yes. No, no. You know, one thing that I like in the Wakamba people are to is that true? Hallelujah. I come from the UK, but the people of UK, they eat good things. They climb use, they drink salty water, so hatuzekangi. Kwa nini hatuzekangi? Maana tunakunywa maji kuna chumvi. Hallelujah. Those are people from UK. Every river in UK is salty river. Hallelujah. Where does the river come from? You, no, from here, this country, where there are so many companies, and that the river comes from, passes through UK. So the people of UK, the water is very salty, even in the stream. And how old are you? 13 years.
Lakini hiyo miaka 13,
God has a purpose.
Hiyo miaka niko nayo 30,
God has a purpose. Hallelujah.
Na hatakubali yeyote akate kusudi lake ndani yako.
Hallelujah.
Akuja
Wewe yani, I'm reading to you. You translate in Kiswahili and in English. Hallelujah.
Maana Mungu ako kusudi, kuna kusudi kwake mtoto.
Hallelujah.
Hatakubali yeyote asimamishe kusudi lake ndani ya huyo mtoto.
Ni kweli ama si kweli?
Because
Hata akiwa na hiyo miaka 13, he resembles God. Wacha kufika hivi kusema mimi ni mzee, mimi ni mama, mimi ni kijana. Mdharau huyu.
He resembles God.
Hallelujah. Nini useme amen hata kama hutaki. Hallelujah.
Kwa miaka 13, wewe uko na miaka 50, wewe uko na miaka
400. Oh, hakuna. Ni 400 ama ni 40? Yes. Is that true? Hallelujah.
But akiwa na hiyo
Nani mwingine mdogo hapa? We, lawyer kwa lawyer Junior, lawyer kuja. How old are you? 2 years. Come here. Quickly. Run with your legs. Come here. How old are you?
6 years.
6 years. Come here, stand up. Yes. Awe kwa zito. Stand up. How old are you? Una miaka ngapi? Ah, shikilia uzito. Na hiyo ingine. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hata wakiwa wadogo hivyo,
They resemble who? Hallelujah. Mungu ameangalia akasema wacha niumbe huyu. Akamuumba, akamuumba, akamuumba. Akasema huyu. Kama mamake ameokoka, Roho akakuja, mwite Stanley. Haleluya. Hiyo siku Stanley akazaliwa. Mbona nani? Jina lingine? Malkia nikatana nayo. Yule ni kanzo tamu. Akaangalia akasema, wacha niumbe Ndanu. Akamuumba akasema, hey, Ndanu. Lawyer huyu. Sema wacha tuumbe huyu ili mungharimu Mungu. Haleluya.
Na kuna siku ambao maana Mungu ameanzisha kazi nzuri na huyu mtoto, ameanzisha na huyu, ameanzisha na sisi. Hakuna siku ambayo atakubali kazi ambayo ndani yako ipotee. Haleluya.
Wacha kujiona wewe ni wa maana. Wale wazazi ambao unapiganga watoto, mnaniambia mtoto wangu ni kichapa. Mnaniambia mtoto wangu ni kichapa. Ati ni wako. Haleluya. Haleluya. Sijasema wasichape. Lakini mnajipandishanga pressure nyinyi. Unaniambia hata ni kuchapa ni wangu. Ni wako. Haleluya. Kuna yule ambaye alimuumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Na atakubali yeyote, iwe ni nini, awe ni nani, iwe ni nini.
Haleluya. Isimamishe kusudi la Mungu ndani yako. Haleluya.
Na ndio maana Yohana 3:16 inasema kana kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu
akamtoa mwana wake wa kipekee. Haleluya.
Ndio maana yeyote anayemwamini
awe na uzima wa milele, asipotee. Haleluya.
Wengi wanapotea kwa mambo ya magonjwa, wengi ni mambo ya umasikini, wengi wanapotezwa na uganga na uchawi, lakini aliye na mission ya Mungu, haleluya.
Sometimes utembea ukiambia Mungu, najua Mungu kuna kusudi na maisha yangu. Haleluya. Najua kuna kusudi na maisha yangu Mungu. Najua hivyo. Haleluya. Na iwapo Mungu ako na kusudi na maisha yako, uchawi ndiye nani, mchawi ndiye nani akuroge? Haleluya. Nani wa kuzuia? Na ndio maana Mungu akawaambia kana kwamba na kazi njema ambayo nilianzisha ndani yako wewe. Sema na kazi nzuri ambayo Mungu ameanzisha ndani yangu, hakuna atakayesimamisha. Haleluya.
Maana kuna kazi nzuri, na ndio maana hiyo
Mungu akasema
hapana, huyo hatapotea hata kama anapitia mambo magani, huyo hatapotea hata kama unapitia mambo magani, hautapotea. God is there fighting your battle, fighting your battle. Mungu kwa mahali pale anasema no, you will not be lost. I will be with you.
Mchukue. Ndio maana anasema hata mkipitia bonde la mauti, fear not.
Haleluya. Hatapitia bonde la magonjwa, hatapitia bonde la umasikini. No, fear not. Why? Because God has a purpose in you.
Hallelujah. Hallelujah. Let those who are ready to perish, wa perish. Hallelujah. Naambia wakiniambia unajua ni kwa nini? Hallelujah. Unajua na watu wa Mungu. Hallelujah. Mungu anamwambia siku, anamwambia miaka yako ya kuishi Abrahamu imeisha. Amka. Shauri watoto wako, waambie unaenda. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Maana unamwamini na Mungu atakubali upotee. Mungu atakubali upotee. Siku zangu zimeenda. Watoto wangu kujeni. Wajukuu wangu kujeni tuongee na nyinyi. Hallelujah.
Maana God not allow
Something somewhere to come and establish the mission. Kusimamisha the mission. Hallelujah. Because he is God. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo ukitembea ukishangaa kwa maringo, maana Mungu unayemwabudu, God is in you.
Hallelujah.
Hayuko mbali na wewe, maana wewe ni mfano wake.
Hallelujah. Hallelujah. Oh. Kuna watu ambao mnawaitanga identical twins. If I am created in the image of God, so I am identical with my God. I am identically identical. Is that good English? Identical twins, what does that mean? Tunafanana hata masikio yangu hata kama ni marefu, hata kama mapua yangu ni marefu, wewe wacha kuona mapua yangu ni marefu. Ya Mungu wangu iko hivyo. Wacha kuona nikiwa nimekonda, Mungu wangu ako hivyo. Hata kama ile aliyokumba wako wamenona ni sawa wangu.
Maana
He has created me in his own image.
haleluya. Na ndio maana hatakubali hata mchawi akuguze, hatakubali magonjwa akuguze, hatakubali umaskini ukuguze, hatakubali lolote lile liguze, maana yuko ndani yako.
Hallelujah. Hallelujah. Wewe yani hallelujah. Umesema nini? Acha kulala. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Hatakubali lolote lile likuguze. Haleluya. Magonjwa yakija kwako, anaambiwa hapana. Mwanzo you have
Throwing stone in the police.
now I will cut you down
Because oh, you have thrown stone where? Police. Umerusha mawe kwa polisi. Why? Umenigusa mimi Mungu. Hallelujah.
Wakikugusa tu, haleluya, wanaambiwa wamegusa mtu wangu. Hivyo mbingu na malaika wanashuka, wanasema wacha tukuonyeshe, tunararua mchawi, tunararua ya magonjwa, tunararua hizo takataka ambazo zimetumwa na wachawi. Wewe uko salama. Haleluya,
Hallelujah. Ambia jirani yako hautapotea. Hallelujah. Yaani ambia jirani yako hautapotea. Sema hautapotea.
haleluya. God not allow.
Iwapo hakukubali ukae ukihangaika, iwapo hakukubali ukae ukiwa huna njia, yeye ni nani mwanadamu akupotezee njia? Tunahangaika in the wilderness.
Mara ndio hiyo, mara ndio hiyo, mara ndio hiyo. Haleluya. Leo hii nimekuja nikuambie mwanangu, usijidharau, usijidharau. Wewe ni mtu wa maana.
Hallelujah. Usijidharau. Wakitembea hivi. Hallelujah. Kama Mungu wangu huumwi na kichwa, sifai niumwe na kichwa. Kama Mungu wangu huumwi na tumbo, sifai niumwe na tumbo. Hallelujah. Kama Mungu wangu wewe si maskini, sifai nikuwe maskini. Si mimi we are identical. Hallelujah. I resemble you. I am in your image. Oh. Hallelujah. I resemble you. If my God, wewe Mungu wangu, kama ukopi mimi sikopi. Wewe Mungu wangu.
Haleluya. Simulandoae, maana Mungu akukubali na hata waikubali kama mwanangu potee.
Ndio maana akatupa Yesu. Akasema no, because of hey. Hebu angalia sadaka Mungu alitoa kwa ajili yako. Akasema no. Jinsi ya kulete Kuwa karibu na mimi. Ni heri nitoe Yesu mwana wangu wa pekee. Sitaki mwingine. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na simba, angechinja ndovu zaidi ya 20, angeoa ndovu zaidi ya 1000,
Lakini kilichokuwa cha dhamana zaidi akasema, no, I have a special sacrifice. Niko na dhabihu ya dhamana ambao ni Yesu Kristo, ambao natoa kwa ajili ya mwanadamu huyu. Haleluya. Wachana na sadaka za waganga na wachawi wanaotoa, haziwezi kukudhuru hata kamwe.
Gusa mtu mwambie amini. Haleluya.
Gusa tena mwambie amini. Haleluya. Sadaka za waganga na wachawi waende watoe,
Mutachinja mbuzi zenu ziishe, mutachinja kondoo ziishe, mutachinja nini hata kama ni nini ziishe,
lakini myself I'm living. Haleluya. Maana kuna dhabihu ambayo imetolewa kwa ajili yangu. Haleluya. Kuna dhabihu ambayo imetolewa kwa ajili yangu, na hiyo dhabihu nitaiaminia. Haleluya.
Kuna nini? Dhabihu ambayo imetolewa. Haleluya. Hata kuangalia akasema, katika hao wote nataka hii sadaka. Hii ndio special sacrifice
ambao nikitoa leo hii, huyo mwanadamu hatapotea, hatakuja kwangu, hatapotea kwa ajili ya katika magonjwa, hatapotea katika mateso, hatapotea kwa masikini, hatapotea kwa mauti. Haleluya, haleluya. Akasema kana kwamba I am a special sacrifice because of me. Unaniona vile nilivyo, ile dhabihu ambayo imetolewa kwangu, hata kuniambia najiringa. Haleluya, kuna mtu amelipia gharama ambaye ni Mungu. Kuna mtu amelipa gharama yako ambaye ni Mungu. Wacha niringe na yeye, wacha niringe na yeye, maana ameona mimi wa dhamana. Haleluya. Salimia wawili watano, waambie wewe ni wa dhamana. Wewe salimia, wewe salimia mtu mwambie wewe ni wa dhamana. Wewe unasalimia nani? Salimia mtu mwambie wewe ni wa dhamana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama hakupendi, msalimie tena, mwambie kana chuki yako, mimi najua ni wa dhamana. Haleluya. Salimia mtu, mwambie ni wa dhamana, mwambie ni wa dhamana. Haleluya. Wacha kunidharau, wacha kunidharau, wacha kunidharau, mimi ni wa dhamana. Haleluya. Salimia mtu, mwambie ni wa dhamana. Haleluya. Ile ambayo imenunua ni ya dhamana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Oh. Haleluya.
Just a special sacrifice. Eti kwa ajili ya maisha yako. Mimi nashangaanga sana wachawi wakichinja kuku eti wanaangusha mtu, eti wakichinja mbuzi eti wanaangusha mtu. Uangushe nani wewe? Haleluya. Waambie hawatakuweza. Haleluya. Maana wewe dhamana ile dhabihu iliyotolewa kwako is a special sacrifice ambapo, haleluya, hakuna dhabihu ingine ulimwengu huu inayeshinda dhabihu ambayo umekombolewa nayo, ambayo umenunuliwa nayo. Haleluya. Hakuna dhabihu Mutadu.
Haleluya. Waganga mtadu. Wewe mfunga majini utadu. Hai, wacha. Chinja mbuzi zako na kondoo zako na mbwa zako, but I'm still living.
Hallelujah. I'm still living. Hallelujah. Because my sacrifice ni sadaka dhabihu ya dhamana. I am still living. Unaweza nifanyia nini mimi? Hallelujah.
Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu wako yuko. Haleluya.
Hawatakuweza. Hallelujah.
Waambieni wakusanye kuku za kwao mchinje. Haleluya. Mwana utapeleka kuku zako kwa mganga zikuliwe zikwishe. But I'm living. Uchukue ng'ombe upeleke, but I'm living. Uchukue mbuzi upeleke, but I'm living. Haleluya. Haleluya. You know, kuna mambo mengine ambayo kanisa la watu elewe. We are created in the image of God. Si ni kweli? Haleluya. Na sasa sacrifice imetolewa. Tumenunuliwa, tumekuja kwa Mungu. Sasa tuko na yeye. Haleluya. Na yeye anatuambia kana kwamba hiyo dhabihu aliyotoa, imagine imeamka tena iko hai. Haleluya. Na ile dhabihu inaambiwa kana kwamba na mimi nikikaa na vizuri na yeye, mimi si mtumwa, he is my friend. Ongea Biblia ndio nitatulia. Hii Biblia inasema hiyo Kiswahili unielewa wewe? Unaelewa vizuri? Nimekuelewa aje? Ama unajua lakini usikueleza. Haleluya. Haleluya. Sio maana ninakiri nimekufa na Yesu, nikafufuka na Yesu, naishi na Yesu.
The sacrifice. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna yeyote atakayekuweza na atakayekuweza, maana wewe hiyo dhamana ambayo imekununulia hakuna.
Hata waende wao watoto wao wazaliwa wa kwanza watoe sacrifice zao, wanatoa huyo atakuvuka, but my sacrifice is living. Hallelujah. Ile dhabihu leo nikomboe kwa hai. Hallelujah. Hallelujah. Tofauti tuko nayo nzuri kabisa wapendwa, na ndio maana hakuna mchawi, mfunga majini, mauti ya mapema, magonjwa itakao kuweza. Why? Maana yeye ataenda aoe mke wake. Akioa mke wake ama akioa mtoto wake, mtoto wake hatakuvuka. Hallelujah. So umeoa. Yes, so your sacrifice is dead. Your sacrifice is dead. Hallelujah. But my sacrifice is living. Have I talking English? Dhabihu yako inaishi. Dhabihu zao zimekufa, lakini dhabihu ambayo tumenunua nayo iko hai. Hallelujah. So when they fight you, they are fighting for you. They are going to lose battle. Waambieni saa zingine wakujange life life tu. Kuja uweke uchawi yako hapa. Kuja uweke majini zako hapa. Kuja hapa kwa ibada, ukuje na uchawi. Uniambie pastor hakutaingia watu hiyo siku. Hakutaingia watu. Nikwambie ni sawa na shida. Wacha tuangalie. Wasipokuja katika ibada, okay, nitaabudu hii miungu yenu. Hallelujah.
Lakini wakija ndani ya ibada, ama nikiendelea, ama huyo akipona, ama huyo akiinuliwa, wewe kubaliana na Mungu wako by fire, by force. Haleluya. Na kama utakubaliana na yeye, natuma radi ya mauti kwako na kukata na upanga. Haleluya.
Hallelujah. Guza mtu mwambie kwa mjasiri leo.
Haleluya.
Sio nguze mtu hata kama unamchukia, kwani nyinyi mko na karoho aina gani?
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Wakuja wakiwa vile walivyo,
Tunapendanga hivyo. Hallelujah. Kuja kwa hiyo nyumba yangu. Kaa hapo, zunguka usiku kucha. Oh, usiku siku saa 7:20. Nimepigiwa simu na Faith. Faith yule wa Faith huyo kwa Boka. Pastor ni tuko shangu, lakini kuna mchawi anazunguka hapo usiku. Pastor. Hallelujah. Angalia kuna mchawi pale nje anazunguka tuko saa 7. Pastor tuombe. Mwambia, wewe lala vizuri. Pumzika, kuwa na amani. Hiyo achia Mungu. Hallelujah.
Wokovu waache kwenda usiku, wakuje mchana. Mimi nahubiri mchana, nahubiri habari ya Yesu mchana, usiku ni operation ya kiroho. Leta hiyo madhabahu yako hapa na madhabahu ya damu ya Yesu, tuonane baba tu baba.
Wako watu wale walikuwa na ujasiri kama wakati wa Eliya, wanakuja miungu ya Baali aina 50
Inasimama hapa inasema tunataka kujua, hao ndio tunatafuta kizazi hiki, hatutaki mnaojificha kule. Njooni muone Yesu ni mzuri, maana mutaweza. Damu ya Yesu ya dhamana tumekombolewa nayo. Tunapoila mkate ambao ni mwili, tunapokunywa damu ambao ni mwili, tunapokea mamlaka tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapokula mwili wa Yesu na tunapokunywa damu ya Yesu ambao ni sadaka ya dhamana, tunaambiwa hatutapotea. Magonjwa hayatatupoteza, wachawi hawatatupoteza, mauti hayatatupoteza, mauti hayana nafasi. Why? Because of the blood. Blood. Hallelujah.
Hawakuwezi. Sikufichi. Haleluya. Kuna mama wengine wako kwa ploti, jaribu nguza mtoto wake tu, utamuona amekuja.
Wewe ndiye nani umchape mtoto?
Anakuja na kisani, macho moja Githurai, ingine wapi Makongeni, mguu mmoja Huruma, ingine Kayole.
Utajua ni chui, maana amekuja kutetea. Haleluya! Waambie wakuguze. Haleluya! Baada ya meza ya Bwana, waambie wakuguze leo. Haleluya!
Haleluya. Waambie wafanye nini? Wakuguze.
Waone macho moja, waone malaika Mikaeli na malaika wa mbingu wanachukua jeshi kubwa inakuja, tunakuja kuvamia. Wengine wanavamiwa na kunguni, wengine ni mende, wengine presha na kansa inawavamia, maana mmegusa jicho la Mungu. Haleluya!
Ashukuriwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliponiambia mimi ni mboni la jicho lake.
Hey, hey, hey. Hallelujah. So I am gusable. You cannot gusa me. I am untouchable. You cannot touch me because I'm strong. Hallelujah. Iwapo mimi ni mboni la jicho la Mungu, wewe ndiye nani uniguse? Jaribu uone tu, jeshi itaachiliwa kwako, hautapenda, hautakubali. Hallelujah.
Haleluya.
Hawatakuweza, hawatafanya nini, maana wewe haugusiki. Haleluya, wewe haugusiki. Haleluya.
Gusa mtu mwambie I'm untouchable. Is that good English? Hallelujah. Wacheni kuogopa. Hallelujah. We belong to the mighty kingdom. Iwapo mimi ni mboni la jicho la Mungu. Hey. Hallelujah. Na nimemwamini. Kwa hivyo siwezi potea. Hallelujah. Sema niambia hivyo. Maana hii Yesu akapenda, Mungu akapenda akamtoa mwana wa kipekee. Ndivyo yeyote anayemwamini asipotee. So wewe unamwamini Yesu? So unaamini Yesu amefufuka? Then who is that who lost you? They cannot touch you. Hallelujah. Na waambie wajaribu.
Waambie wajaribu tu waone. Haleluya. Ai, hapana. Na nyinyi kanisa la Bwana, eti Wakristo nitwarimeiwe munene nitumalukai. Haleluya. Wakati ambao jeshi ilisikia tumefinyiliwa, si waliandamana?
Ni kweli ama si kweli?
Hata sisi shetani na mahindi nao wametukalia kuandamana leo hii, tumwambie hatuwezi. Haleluya.
Tutaimba shetani masi.
Go. Why? Because we belong to the kingdom of God. Hallelujah.
Hallelujah. Ugonjwa must go. Pressure must go. Umasikini must go.
Hallelujah. Mapepo must go. Hallelujah. Hallelujah. Tunaandamana kwa Yesu. Tunaandamana leo hii. Tunasema talaka must go. Magonjwa must go. Hallelujah. Maana wamekufinya sana. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Wachawi must, wachawi must, waganga must, Illuminati must, Freemason must.
Hallelujah. Maana
Hey!
hallelujah. Leo hii ni kuandamana, kuandamana. Waondoke ndani yako, waondoke kwa familia yako, waondoke kwa watoto wetu. Mapepo must go, ya kuachilia. Hallelujah.
Hallelujah. Hatuwapatii nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawatakuwa na nafasi kwako. They must go. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Kama unakubaliana mimi useme amen. Haleluya. Maana Wakristo wamefinyika. Naangalia siku ya Tuesday. Wacha nihubiri unitie nguvu. Alikuwa anaimba kwaya akaanguka. Alikuwa mzuri kwa ibada, alikuwa mwombezi mzuri akaanguka.
The church is family. Hallelujah. Mapepo must go, magonjwa must go, mauti must go. Maana tuna Mungu ndani yetu. Hallelujah. Hallelujah. Tukubali kanisa la Bwana.
Haleluya. Maana tumekombolewa kwa damu ya dhamana. Tumekombolewa kwa damu ya
Dhamana.
hey, haleluya.
Na ndio maana Mungu akasema utapotea. Mwanangu, utapotea, hautapoteza, hautapotea. Why? Because of the blood. Kwa sababu ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, dhabihu yako. Haleluya.
Naomba tuinue imani yetu. Haleluya.
Naomba tuamini Mungu zaidi. Naomba uamini leo unapokula na kunywa damu ya Yesu hautapotea. Haleluya. Iwe ni roho gani inayokutesa, haitakupoteza. Leo hii inaondoka ndani yako, leo hii inayeyuka ndani yako, na Yesu anatawala, na Yesu anabakia Mungu wako. Iwe ni nini, iwe ni nani, the power of the cross.
Hey. Ametuma mtumishi, ametuma. Haleluya. Haleluya. Hautapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Anayengojea upotee, mwambie bye bye. Haleluya. Ulinitesa wakati ambao sijui, umasikini bye bye, magonjwa bye bye, mauti bye bye, talaka bye bye.
Haleluya, mwambie bye bye. Haleluya. Shika jirani yako, mwambie leo hii naondoka mimi. Mwambie naondoka, tingisha yeye. Mwambie leo hii, tingisha yeye. Mwambie leo hii naondoka mimi. Hallelujah. Touch your people, my God. Hallelujah.
Haleluya. Unajua sisi tunashinda kwa kukosa kuamini. Haleluya. Ati akienda pale kwa ulimwengu wa madhabahu sasa mzima,
Anasema, kwa nini usinipatie gari?
Na niliua mamangu mzazi, niliua babangu mzazi, niliua mke wangu, niliua bwanangu, niliua takataka wewe. Tunakukujia.
Haleluya. Maana tuko na damu ya Yesu ambayo imetukomboa. Tuko na damu ya Yesu ambayo imetuokoa. Tuko na damu ya Yesu. Hata mchawi wa kwenu hatakuweza, hana nguvu. The power of the cross. Haleluya. Haleluya.
Nyinyi ni watu wa dhamana kanisa la Bwana. Haleluya. Unajua mnachekeleangwa sana. Mnachekeleangwa sana Wakristo, lakini sio ndio tunakataa leo. Haleluya. Leo tunakataa. Haleluya. Kwa damu ya Yesu tunakataa. Haleluya. Hawatakuweza,
Hautawezwa na mtu yeyote, maana kuna Mungu ndani yako. Awe ni nani, hata magonjwa yatakuweza. Haleluya. Iwe ni nini, leo hii nyauke, leo hii pone, leo hii viwete watembee, viziwi wapone, mateka waachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo.
Haleluya. Haleluya. Kwa damu ya mwana-kondoo
Hautalia tena.
Haleluya.
Umasikini hautakuandama tena. Talaka haitakuandama tena. Hautanyongwa na mapepo usiku. Hautaambiwa uko na magonjwa. Hautakataliwa. Hautafanyiwa nini. Maana kuna Mungu. Nasema kuna Mungu ndani yako aliyokuumba kwa mfano wake. Nasema kuna Mungu ndani yako. Hautahangaika hata kama ni nini. Hawatakuweza. Hawatakuweza. Nimetumwa nikuambie, hawatakuweza. Nimetumwa nikuambie, hawataweza familia yako. Nimetumwa nikuambie, hawataweza biashara wala kazi yako wala uzao wako. Hawataweza. Haleluya. Alianzisha kazi nzuri kwako, leo hii anaikamilisha. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Alianzisha kazi nzuri kwako, leo hii ataikamilisha. Haleluya. Hawatakuweza hata kamwe. We belong to the kingdom of Most High God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumechekelewa leo ni kuandamana kwa vujo. Haleluya. Haleluya. Leo tunaandamana kwa fujo. Haleluya. Wakuachilie, waachilie familia yako, waondoe magonjwa kwako, waondoe hiyo mapepo inayokutesa kwako, maana leo hii unashiriki meza moja na Yesu.
Haleluya. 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 Waponye mpaka familia yako, iponye mpaka ndoa yako, iponye mpaka watoto wako, iponye biashara, iponye kazi. Why? Because it belongs. Salimia mtu mwambie Yesu ni mzuri sana.
Haleluya. Haleluya. Hautalia machozi. Naomba kilio chako kifike mwisho leo. Haleluya. Haleluya. Naomba kilio chako kifike mwisho tu leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nini? Haleluya. Leo tunataka tung'akue serikali ya kuzimu. Sisi tunaangushana serikali za kuzimu. Sasa dunia tuna nazo. Hiyo ufalme ambao umekutesa uangushwe na damu ya Yesu Kristo. Hizo madhabahu zinazokutesa kwenu ziangushwe na kwa damu ya Yesu Kristo. Jumapili mliambiwa muombee familia because your family, familia zinapitia machungu. Ni kweli ama si kweli? Na tuko tumepata ripoti kama hiyo. Si mliambiwa muombee familia? Because our families wanapitia machungu. Tunapopokea damu ya Yesu na mwili wake leo hii, familia zetu zipone.
Haleluya. Familia zetu zifanye nini? Zipone.
Hakuna kama wewe, sema Baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Wa mbinguni hakuna kama wewe Yesu, wa mbinguni hakuna kama wewe, unanipenda Baba yangu, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Sema Baba, Baba,
Hallelujah.
ila Baba Yesu wangu, Baba, unaweza Baba yangu, unaponya kila ugonjwa, mapepo yanaanguka kwa jina lako. Nikufananishe na nini Baba? Ninaimba nikisema hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama
Imba Baba. Yesu ni mzuri. Weka mikono yako juu ukiwa umeketi tu. Keti tu, keti tu, inua mikono tu, mwambie hakuna kama yeye. Mwambie Yesu hakuna kama yeye.
Sema Baba, sema Baba, hakuna Baba, kwa damu yako Yesu mimi nimepona kila ugonjwa, kwa jina lako Baba, Baba, mapepo yote yanatii, ndipo ninaimba Baba yangu, hakuna kama wewe Baba wa milele, hakuna kama wewe ila Baba. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, umeshinda mauti Yesu, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe ila Baba.
Yesu.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Mungu wa Danieli. Unaweza, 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 unaweza.
Haleluya. Hakuna kama Yesu. Haleluya. Haleluya. Mpe Yesu sadaka nzuri ya kama unaamini.
Haleluya. Nipe kibiriti. Haleluya.
Haleluya. Ukitupa inaenda. Haleluya. We serve a living God. Monitor spirit inatuma kuja kumonitor. I am moving. Haleluya. Mtolee mtoto hapo. Nenda niliwaambia sisi Mungu wangu. Ile siku itaanza kuwachapa kutandika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hii ni kibiriti. Sasa msiku. Haleluya. Sasa nimeletea maji box mbili. Ile mafuta taa pesa. Mafuta taa yako iko wapi? Ile mafuta taa yako iko wapi? Ulichoma? Nipe spirit kwako yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wacha niwaambie wapendwa. Tuko na Mungu mkuu. Haleluya. Na tuko katika ulimwengu wa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko katika ulimwengu wa usema.